Kila siku tumekuwa ni vinara wa kukuletea simulizi na habari mbalimbali ambazo ni habari za ukweli, habari zilizowahi kutokea. Fahamu kijiji cha ajabu, kijiji ambacho ghafla watu wake waliweza kutoweka. Kijiji kizima kiliweza kusambaratika. Kilisambaratika vipi? Endelea kuwa nami na hii ni Simulizi na Maajabu. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Mnamo mwaka 1930, wanakijiji wote wa kijiji kilichofahamika kama Inuit kilichokuwepo nje kidogo ya mji wa Kavariki huko nchini Canada waliweza kupotea. Kilikutwa kijiji kipo tupu, hakuna mtu yoyote aliyekuwepo katika mazingira hayo, na hatimaye waliweza kuyakuta makazi tu, hakuna watu wala wanyama katika maeneo hayo. Makaburi yalikutwa yamefukuliwa. Hadi leo haijawahi kujulikana wanakijiji hao walipotelea wapi, wanakijiji hao walienda wapi. Ilikuwa ni Novemba ya mwaka 1930 ambapo mfanyabiashara mmoja maarufu sana ambaye alikuwa ni mnunuzi mzuri katika maeneo ya kijiji hicho aliyefahamika kama Joe Lebo, alikuwa ni raia wa nchini Canada. Aliweza kutembelea katika eneo la ziwa Anjikuni lililopo huko Kivali, kaskazini mwa Canada. Karibu na ziwa hili kulikuwa kuna makazi ya watu. Ni kijiji kilichokuwa kinafahamika kama Inuit, lakini mara baada ya kufika hapo hakumwona mtu hata mmoja, ambapo alizoea kuwakuta watu wengi katika kijiji hicho. Licha ya kuona kama kulikuwa kuna watu waliokuwepo dakika chache nyuma, lakini hakumwona yeyote aliyekuwa around ama aliyekuwa akizurura katika maeneo ya kijiji hicho. Alishikwa na bumbuazi, akahisi labda inawezekana kuna mkutano unaendelea katika maeneo ya karibu. Akaendelea kwa kusubiri kwa kuona labda ataweza kumwona jirani yoyote ama mtu yeyote aliyekuwepo around. Inaelezwa kuwa aliona kabisa kama kuna shughuli za watu walikuwa wanazifanya dakika chache nyuma, lakini hawapo tena. Aliona milango ilikuwa wazi, chakula kimeliwa muda mchache, kuashiria watu walikuwa wanakula, lakini ghafla waliweza kutoweka. Akahisi labda inawezekana walikuwa wanamfukuzia mwizi, ndio maana waliweza kuondoka na kutoweka ghafla katika kijiji hicho. Swali lilibaki, hata wanyama hawaonekani ambao walizoea kuwaona kama vile kuku, ng'ombe na wanyama wengine wengi waliokuwa around katika maeneo hayo. Kijana Joe alikuwa anatembelea katika kijiji hiki mara kwa mara kwa ajili ya ununuzi wa manyoya ya wanyama ambayo alikuwa akiyatumia yeye binafsi katika shughuli zake. Lakini safari hii alistaajabu sana kuona hakuna mtu yoyote katika kijiji kizima, licha ya kushuhudia shughuli mbalimbali zilizoonyesha kuwa watu walikuwepo dakika chache tu nyuma kabla ya yeye kufika. Katika nyumba nyingine aliona moto unawaka jikoni, vyakula vilikuwa vinaliwa, sindano ipo mezani ikiwa na uzi kuonyesha kwamba kuna mtu alikuwa akishona nguo muda mchache uliopita. Na katika kijiji hicho inasadikika kulikuwa kuna zaidi ya wanakijiji 2000 waliokuwa wakiishi katika kijiji hicho pamoja na familia zao. Kwa mujibu wa maelezo yake mwenyewe, alisema kuwa ilibidi atembee maili kadhaa ili kwenda kutoa taarifa katika kituo cha polisi, kwa kuwa hiyo haikuwa hali ya kawaida. Yaani hata wanyama aliyozoea kuwaona hakuweza kuwaona pia, hata mtu mmoja hakuweza kuwepo. Kama wanyama hawapo, hata watu wasionekane. Baada ya muda kadhaa kuweza kusubiri, hata nyayo za miguu hakuweza kuziona. Ndipo aliamua yeye kuelekea polisi kwa ajili ya kutoa taarifa. Licha ya polisi kufika kijijini hapo, lakini hali ilikuwa hivyo hivyo. Hawakuweza kufanikiwa kumwona mtu hata mmoja, na hatimaye waliweza kuwaona mbwa wengi wamekufa kwa kufungwa na kamba kwenye miti kando kidogo na kijiji hicho. Ajabu ni kwamba hata makaburi yalikuwa yamefukuliwa, lakini hawakufanikiwa kupata majibu yoyote juu ya wapi walikuwa wameelekewa na kijiji hao, ni nani alikuwa amewachukua, ikabaki ni kitendawili. Kama ilivyo kawaida, jambo lolote la ajabu linavyotokea, ni lazima watu waliosomea mambo ya science ama watafiti, ni lazima watakuja kufanya utafiti kuweza kutambua ni jambo gani lilikuwa linaendelea. Watafiti kama kawaida yao waliweza kufika, walikuja na majibu ya kwamba mbwa hao walikuwa wamekufa kwa njaa. Wanakijiji hao inawezekana waliondoka na kuhama katika kijiji hicho. Lakini swali linakuja, iweje iwe katika mazingira hayo ambayo yanaonekana kama kila mmoja alisimamisha shughuli zake aliyokuwa akifanya na hatimaye akaweza kuhama katika kijiji hicho ama akaweza kuondoka? Majibu hakuna hadi leo. Wanasayansi wao walituambia hivyo, lakini kwa akili ya kawaida unabaki ukijiuliza maswali mengi ambayo yatakuumiza kichwa chako na utashindwa kuyapata majibu sahihi ama majibu yenye ukweli juu ya habari hiyo. Bana, natoa shukrani za dhati na hii ni Simulizi na Maajabu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na stori zote kama hizi, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa, tutakutana tena katika simulizi zote nzuri kama hizi zenye ukweli na uhakika. Na hii ni Simulizi na.